Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Kigola.
Swali namba 429 linasema ujenzi wa vituo vya afya kata ya Mninga na Mtwango bado haujakamilika. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi huo? Swali linajibiwa na naibu waziri Selemani Jafo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Menard Lutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa kituo cha afya kata ya Mtwango ulianza mwaka 2012 ambapo umeshagharimu shilingi milioni 22 na laki tano. Aidha, kituo cha afya cha Mninga kilianza kujengwa mwaka 2008 ambacho kimegharimu shilingi milioni 41. Vituo hivyo vipo katika hatua ya umaliziaji wa majengo ya OPD na nyumba za watumishi ili huduma zianze kutolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2016-2017 serikali ilitenga shilingi milioni 32 na laki tano kwa ajili ya kuendeleza kuchangia ukamilishaji wa vituo vya afya kata ya Mninga na Mtwango. Fedha zilizopokelewa mpaka sasa ni shilingi milioni 8. Aidha, katika mwaka wa fedha 2017-2018 zimetengwa shilingi milioni 65 kwa ajili ya kuimarisha vituo vya afya vya Kasanga na kituo cha afya cha Mbalamaziwa katika jimbo la Mufindi Kusini. Ni mpango wa serikali kuunga mkono juhudi za wananchi katika miradi ya maendeleo kwa kutenga fedha kupitia LGDG kila mwaka ili kuimarisha miradi mbalimbali.
Mheshimiwa Kigola.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri, lakini hivi vituo vilianza miaka mingi sana. Sasa hivi ni miaka 9 bado havijakamilika. Na mimi swali langu nimesema ni lini sasa serikali itamaliza ujenzi huu, kwa sababu umechukua muda mrefu sana. Swali la pili, serikali imesema itapeleka milioni 32, 35 na laki tano na imeshapeleka milioni 8 tu, milioni 24 bado. Ni lini serikali sasa itapeleka hii fedha ya milioni 24 ili ujenzi ule ukamilike?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Menard Kigola, mbunge wa Mufindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze mbunge, tulivyokuwa kule site, miongoni mwa wale tuliotembelea, tumetembelea katika sekta ya afya katika jimbo lake. Na mwenyekiti, kweli hivi sasa imepelekwa milioni 8, bado milioni takriban milioni 24. Lakini naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, hivi leo asubuhi nilikuwa naongea na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mufindi Bwana Shemdoe katika jambo ambalo tumekubaliana kwamba atenge fedha kwa kadiri iwezekanavyo kuhakikisha vituo hivi vinakamilika. Lakini nikijua wazi jimbo la Mufindi ni miongoni mwa halmashauri tajiri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rasilimali walizokuwa nazo, mlizokuwa nazo zikisimamiwa vizuri, tutaweza kujenga vitu vingi zaidi. Na hili mkurugenzi amesema commitment, amenipa commitment leo hii asubuhi wakati naingia getini kwamba amesema atashirikiana nanyi wabunge ahakikishe miradi yote ambayo bado haijakamilika watumie fedha on source, mkamilishe miradi yote, msiwe na viporo tena vinavyoendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie kwamba serikali itasimamia vizuri, lakini kwa sababu na nyie mmejipanga vizuri, wewe na Mheshimiwa Mgimwa, nadhani hakuna kitu kitachoharibika katika halmashauri yenu, kwa sababu ni miongoni mwa halmashauri tajiri, on source yenu ni kubwa kuliko jambo lingine lolote.
Mheshimiwa Chumi Bilakwate Bilago.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona na mimi naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Hospitali ya mji wa Mafinga inahudumia halmashauri mbili za wilaya ya Mufindi na halmashauri ya mji wa Mafinga. Hata hivyo, katika fedha za basket fund, halmashauri ya mji wa Mafinga inapokea kiasi kidogo kiasi kwamba inaathiri utendaji wa hospitali ya Mafinga ambayo inahudumia halmashauri zote mbili. Je, ni lini serikali itaongeza fedha za basket fund kwa ajili ya hospitali ya mji wa Mafinga ambayo inahudumia halmashauri zote mbili?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chumi mbunge wa Mafinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, anachosema Mheshimiwa Chumi sio jambo la uongo. Ni kweli halmashauri ya Mafinga pale ukiangalia ile mji wa Mufindi wote wanakuja kutibiwa pale Mafinga. Na bahati mbaya ukifanya comparison, ulinganifu wa basket fund ya Mafinga na Mufindi, Mafinga basket fund yao ni ndogo, lakini wagonjwa wote wanakuja kutibiwa Mafinga. Hiyo scenario hiyo iko sambamba na kule Tarime, halmashauri ya Tarime mji na halmashauri ya Tarime nani, kwamba ya mji ina fedha kidogo, lakini halmashauri ina fedha nyingi, lakini hatopo hapa nani. Lakini ndugu zangu wabunge, Maeneo ambayo halmashauri haina hospitali ya wilaya, lakini kuna hospitali mfano ya dini, wanatumia kama kituo kile kama DDH na wanapeleka fedha. Sasa tujiulize, kama watu wa Mufindi hawana hospitali wanatumia hospitali ya Mafinga, na kama wangekuwa hawana Mafinga, maanake ingekuwa na hospitali ya private pale ya DDH wangeitumia kama hivyo na kupeleka fedha. Kwa nini hapa msikae sasa kufanya harmonization ya jambo hilo, kufanya liwe vizuri? Lakini naomba tuseme kwamba jambo hili tumelichukua na nitakabidhi katika Wizara ya Afya, dada yangu Ummy Mwalimu, tutaangalia nini tufanye. Lengo kubwa mwisho wa siku halmashauri ya Mafinga na hospitali ya Mafinga iweze kujiendesha vizuri kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wale.
Asante Mheshimiwa Bilakwate, jiandae Mwamoto, jiandae Joyce, jiandae Rioba Chacha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kama lilivyo swali la msingi, kwenye jimbo langu la Kyerwa wananchi wameanzisha vituo ambavyo wameshaanza ujenzi, wamefika kwenye na ni kumalizia boma. Kwa mfano kama kata yangu ya Kimuri kuna wananchi ambao wamejenga boma limefikia kwenye linta na wameweza kujenga maboma zaidi ya 10. Maboma haya yamekaa karibu miaka 7. Je, serikali ina mpango gani wa kukamilisha maboma haya?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bilakwate kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka nikupe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge anapoishi kwake pale, wakati mwingine wakati ninafika pale hata mtandao wa simu unapata nchi ya Rwanda, na bahati mbaya hana hospitali ya wilaya, na bahati mbaya ndio maana Mheshimiwa mbunge, kwanza licha ya swala hili la maboma, kutokana na ombi lako ile tumeamua kukujengea kujenga ile theater sasa na kituo sehemu ya kupasulia wagonjwa pamoja na kupata huduma zingine katika kituo chako cha afya cha Mlongo. Tumefanya hivi lengo kusudia kwamba eneo lako ile liweze kupata huduma. Lakini hata hivyo tumefanya assessment ya maboma yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi gani tutayamalizia yale ya vituo vya afya na zahanati takriban bilioni 950. Lakini katika mwaka huu wa budget tumeshatenga karibuni bilioni takriban 95. Lengo kubwa ni kwamba kuhakikisha tunamalizia hivi viporo. Na katika Local Government Capital Development Grant tumetenga karibuni bilioni 251. One third karibuni ya fedha hizo zinaenda katika swala zima la umalizaji wa maboma. Kwa hiyo niwaagize wakurugenzi wote ikiwepo na halmashauri yako, inapofika ile fedha naomba tuweke mgawanyo mzuri jinsi gani tutaenda kumalizia maboma haya, na sio afya peke yake, hata katika sekta ya elimu.
Asante Mheshimiwa Mwamoto, na wale niliowataja mjiandae.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niulize swali dogo la nyongeza. Pamoja na serikali kufanya jitihada kubwa katika kuhimiza ujenzi wa vituo vya afya, kumetokea tatizo kubwa sasa hivi ambalo linakabili vituo ambavyo vimekwisha, ni upungufu wa watoa dawa za usingizi. Kwa hiyo mimi nataka nijue tu serikali, kwa kuwa vituo vingi vitajengwa vya afya katika nchi yetu, imejipangaje?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana. Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Mwamoto kwa swali lake zuri. Ni kweli tunategemea mpaka mwisho wa mwezi Disemba takriban vituo vya afya 100 vitaweza kufanya upasuaji wa dharura wa kumtoa mtoto tumboni. Kwa hiyo tayari tumeshaongea na KCMC, chuo kikuu cha KCMC kwa ajili ya kuendelea kutoa kozi mahususi za wataalamu wa usingizi, lakini katika muda huu pia wale ambao wako tayari katika maeneo ya kazi, kwa hiyo tumeandaa mpango wa kuweza kupewa mafunzo ya haraka. Lakini nitoe tahadhari, wataalamu wangu wanasema tusifanye mafunzo ya haraka, matokeo yake badala ya kuwaokoa wakina mama wajawazito tukawaua. Kwa hiyo tuna negotiate muda wa mafunzo haya iwe angalau miezi 9 au 12, lakini wataalamu wamekataa isiwe muda chini ya miezi 6. Kwa hiyo hilo swala tunalifanyia kazi na ninaamini waziri wa utumishi yuko hapa, kwa hiyo pia atatusaidia katika kuajiri wataalamu hawa wa usingizi.